Kenya inaomboleza kifo cha msomi Profesa George Gilbert Omore Magoha, daktari wa upasuaji katika kitivo cha tiba Chuo Kikuu cha Maseno. Profesa Magoha ni waziri wa zamani wa elimu katika serikali ya Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022. Kwa mujibu wa vyanzo husika, Profesa Magoha ameaga dunia Jumanne jioni tarehe 24 mwezi wa Januari mwaka 2023 katika hospitali ya Nairobi kutokana na mshtuko wa moyo. Mwana wa Magoha alivyopenda kujiita, alisomea shule ya msingi ya Daktari David Livingstone jijini Nairobi, akajiunga na shule ya upili ya Starehe kwa masomo ya O-level kabla ya kupiga hatua kwa elimu ya A-level katika shule ya Strathmore. Ni msomi mwenye wasifu kazi ndefu, kurasa kadhaa zikimpa utambulisho wa kile alicho katika bahari ya elimu. Alipata ufadhili wa kusomea taaluma ya udaktari wa binadamu katika chuo kikuu cha Lagos nchini Nigeria, akiongoza masomo na kufundisha chuoni hapo, hospitali ya chuo kikuu cha Ibadan, kisha shule ya uzamili ya Royal nchini Uingereza. Ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na mshiriki wa chuo cha Royal cha madaktari wa upasuaji nchini Ireland. Profesa Magoha alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya KNEC kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2019, kisha kuteuliwa katika baraza la mawaziri akihudumu kiwa waziri chapakazi wa elimu. Alisafisha sekta ya elimu kuondokana na wizi wa mitihani ya kitaifa, mbali na kufanikisha kutolewa kwa matokeo ya mitihani kwa wakati mwafaka. Kabla hapo, Profesa George Magoha, son of Magoha, alikuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Hayati Profesa Magoha alikuwa profesa wa upasuaji katika chuo cha sayansi ya afya cha chuo kikuu cha Nairobi, akihudumu pia kama daktari mshauri wa urolojia katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Aliteuliwa mwenyekiti katika chuo cha afya cha sayansi na baadaye makamu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi, hatimaye akiteuliwa kuwa naibu chansela wa chuo hicho kwa kupata alama za juu zaidi kati ya waombaji. Ni mwandishi wa kitabu Power of Transformational Leadership kilichochapishwa na Kenway Publications mwaka 2017. Ni maelezo ya tawasifu ya uzoefu wake kama kiongozi katika majukumu mbalimbali ya udaktari, upasuaji, taaluma na jamii. Kufikia Mei 17 mwaka 2022, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya madaktari na daktari wa meno nchini Kenya. Alizaliwa mwaka 1952 na kuaga dunia tarehe 24 Januari mwaka 2023, siku chache tu baada ya kupokea mwili wa mdogo wake Profesa Richard Alex Nyabera Magoha. Aliaga dunia tarehe 26 Disemba mwaka 2022 katika jimbo la Texas nchini Marekani. Kijiji cha Umiru kimepatwa na pigo kuu. Wana wa marehemu Mzee Bernard Boniface Magoha na Mama Joan Sara Alo Magoha wametangulia mbele za haki kwa wakati mmoja. Ni kiza kuu katika wilaya ya Yala kwa wasomi, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya. Kama semavyo hayati Profesa Ken Walibora, hakika maisha ni ukungu, lichomozapo jua la mauti hayana budi kutoweka. Michael Were Muhusia, Habari, 254.